Yesu asifiwe.
Amina.
Aisee, umewaka sana.
Asante.
Hivi kwa yani unaweza kutumia juu mpaka chini mpige kama shilingi ngapi?
Laki na ila sijui laki ngapi.
Hongera kwa huduma.
Asante.
Yupo yule ambaye anakutazama aishaye kumsikia, aishaye kusikia nyimbo zako lakini hamjui hasa Samuel Deo alianza huduma wapi na ilikuwaje kwaje mpaka kufika pale alipo leo.
Ni kweli wapo, lakini ni kwamba tu mimi nilianzaga huduma 2017 ndio hivyo mpaka leo Bwana anaendelea kuniinua, anaendelea kuniwezesha. Na naamini hao ambao bado hawajaniona au ambao wanijui kabisa Samuel Deo jinsi alivyo, ipo siku tutakutana tu aidha kwenye tamasha lake au kwenye mikutano au kwenye mialiko ya huko huko kanisani.
Kwanza tunataka kufahamu ni nani ambaye alikigundua kipaji chako kwa mara ya kwanza kabisa?
Ni mimi mwenyewe ndiye niligundua kipaji changu baada ya kuona ile hali napenda sana kuimba imba nini, nikaeleza wazazi, nikamwambia nipe mwalimu, ndio hivyo nikaanza huduma.
Haikuchukua wasiwasi ile umeshagundua kwamba una kipaji kwenda kuwaeleza wazazi, halikutia wasiwasi?
Hapana, kwa sababu nyumbani kwetu sisi wazazi wanatupa nafasi kubwa sana watoto kujiachia, kusema nini wanachokihitaji. Kwa hiyo nilikuwa sina shida yoyote pale ambako nilikuwa najisikia kama napenda huduma fulani, namueleza mzazi wangu, ananishauri, ndio hivyo nikaeleza kuhusu huduma yangu ya uimbaji, wakapenda, wakanisapoti.
Tunajua Samuel unasoma huko sekondari, unawezaje kutofautisha kati ya huduma na masomo?
Shule ambayo mimi nasoma ni shule ya boarding. Kwa hiyo kuna kipindi nakuwa niko shuleni. Kwa hiyo kipindi nachokuwa shuleni boarding huko nakuwa nimetenga muda kwa ajili ya kusoma. Kipindi nachokuwa likizo nimerudi nyumbani ndio kipindi cha kufanya huduma yangu.
Lakini bana, inasemekana kwamba unawavimbia, kuna watoto ambao mko lika moja, mnaimba wote nyimbo za Injili, lakini bwana Samuel ukipita kati yaani kama una ile kuvimba fulani hivi.
Hali ya kuvimba sinaga, kwa sababu ukisema uvimbe ni kama vile unajawa na kiburi sasa. Ila ni kama ile nikipita mbele ya watu, yani watu wanakuwa kama vile wananiheshimu fulani kiasi cha kwamba wengine wanaweza kadhania kwamba mimi ninavimba.
Mpaka sasa tuna album ngapi hapa, tuna nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi nina album moja na YouTube na nyimbo 5.
Uzoefu wa Samuel Deo katika huduma ni upi?
Uzoefu wa Samuel Deo ni nyimbo za gospel flavor. Ndio.
Okay, tunatarajia yani msanii gani ambaye tungetamani kufanya naye collab, yani kwamba dai mtu fulani ni leo kesho tutamani kufanya naye collab?
Kwa kweli mpaka sasa hivi sijaona msanii wa kufanya naye collab. Mpaka sasa hivi naona bado niendelee tu mwenyewe.
Hujaona kwa maana kwamba yani uwezo hamuna, maajabu hakuna, ama hujaona kwa namna gani?
Ana maajabu nayo, lakini sasa kuna ile hali fulani ukisema ufanye, useme nataka msanii fulani nifanye naye collab, wengine utakuwa kama vile ni kuwabagua. Kwa hiyo unafanya equal kwamba acha tu niendelee hivi hivi mwenyewe, wengine watakao kuja kujisikia kufanya collab na mimi, Mungu awabariki sana, tutafanya.